Sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment pamoja na kusubscribe pia. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo wakati kundi la Bibi Pili likienda kwa Chitemo kwa ajili ya kumwadabisha, baba yake Mzee J alikuwa ameshashtukia. Nakumbuka kwamba Mzee Homo naye alikuwa safarini kwenda nyumbani kwa Mzee J. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Kipindi Mzee J yuko angani na jopo lake la wachawi, upande wa pili timu ya Bibi Pili nayo ilikuwa imeshatua nyumbani kwa mzee huyo. Hapo ndele mwana vipijo vilifuatia. Zoezi hilo likachukua muda mfupi na ndipo akafanya kile ambacho kilikuwa kimewaleta kwenye himaya ya Mzee J. Nafikiria kuna tena cha kupoteza muda. Zauro pamoja na Teddy, vijana wa kazi, ingieni ndani mchukueni Chitemo mlete hapa, alizungumza vile mkuu yule. Aliwataka vijana wake waingie ndani ya nyumba ya Mzee J. Vijana wale bila kupoteza muda wakazipiga hatua kuzisogelea kona za nyumba ile. Hatua zile walizipiga kwa staili ya kurudi nyuma huku akiwa anatazama mbele. Walipozikaribia kona hizo wakanuia baadhi ya maneno na punde wakajikuta wako ndani ya chumba ambacho alikuwa analala Chitemo. Kule nje nako upepo mkali ulisikika ukiwa unavuma. Upepo ule ulimshtua sana kiongozi wa uchawi, yeye na kundi lake ambalo yumo pia Bibi Pili. Mkuu, kuna kitu gani? Aliuliza vile mchawi mmoja. Mkuu wake hakujibu. Alitikisa tu kichwa kama ishara ya kukubali jambo fulani hivi. Na mara baada ya pale alichukua pembe la ng'ombe ambalo aliendelea tu kutembea nalo. Pembe hilo alilikamatia vizuri akiwa amelitoa mdomoni mwake, alafu akaanza kulipuliza mfano wa vuvuzela kama mbiu ya kuelekea juu. Ndani ya pembe hilo yalitoka makombora 7 ya kichawi. Makombora hayo yaliluka kuelekea kule ambapo alikuwa anasikika upepo ule wa ajabu. Aliangua kicheko sana mkuu yule aliyekuwa amerusha yale makombora, ili hali upande mwingine mzee Homo yeye akajikuta akiwa anapata wakati mgumu sana kuiokoa yale makombora ambayo yalikuwa yanarushwa mfululizo. Lakini licha kujitahidi sana kadri ambavyo alikuwa anajaribu, lakini kombora moja likampata. Kombora hilo lililompata lilikuwa ni kombora la moto sana kiasi kwamba lilipompiga tu mzee Homo alianguka chini na safari yake ikawa imeisha pale pale, kwa sababu alikuwa na safa huku akiwa anajitahidi sana kuamka, lakini mwishowe jitihada zake zikaisha na kwenda kombo. Na kibaya zaidi hata ungo wake uliteketezwa kabisa na moto ule. Mzee Homo alilani sana jambo hilo, na kimoyomoyo alikuwa anajisemea tu, mshenzi sana huyo, nilitaka leo nikamuonyesha utofauti wa mimba na ujauzito, lakini kwa kuwa kaniwahi, acha tu nikajipange upya, wala siwezi kukubali kabisa. Na wakati ule Homo akiwa anajisemea vile, upande wa pili bado upepo ulikuwa unaendelea kuvuma tu. Mkuu yule wa kundi lake na Bibi Pili akarusha makombora kwa mara nyingine tena. Safari waliongeza, badala ya kuwa makombora 7 akarusha makombora 12. Hapo sasa Mzee J pamoja na kundi lake wakajikuta wakiwa wanadondoka chini mithili ya kinyesi cha kunguru, jambo ambalo likamshangaza sana Mzee J pamoja na kumtia mashaka. Ni nani anayetumia huu uchawi? Mzee J alijiuliza vile kwa taharuki kubwa sana, huku akiwa anaendelea kutetereka tu angani. Balaa lilikuwa ni zito sana, ikiwa nyumbani kwake tayari Zauro pamoja na Teddy walikuwa wanamtoa nje mwanae Chitemo. Vicheko vilisikika na kisha mkuu wao alitoa mnyororo wa baiskeli kwenye moja kati ya mazagazaga ambayo alikuwa nayo. Mnyororo ule akaweka chini, akawaambia watu wake wasoge mbali kidogo, sababu kuna kitu alikuwa anahitaji kukifanya. Wanazengo wale walitia matakwa ya mkuu wao. Kufumba na kufumbua, ule mnyororo uligeuka treni. Kwa mara nyingine tena shangwe zilizuka. Kila mmoja alikuwa anamshangaa sana mkuu wao, kwa sababu hata mara moja haijawahi kabisa kutokea kitendo kile. Mbona ni maajabu jamani, alizungumza vile mchawi mmoja, Na muda ule ule walipanda na Chitemo ndani ya treni hiyo na kisha wakaondoka naye. Muda mfupi baadaye mzee J naye alitua pale nyumbani kwake akiwa hoi bin taabani mara baada ya kuchoshwa na shughuli ya kupangua mabomu ya wachawi. Mbona nasikia kama mlio wa treni hivi? Na wakati hapa kijijini kwetu hakuna hata reli. Alikuwa anajiuliza vile mzee J mara baada ya kusikia mlio wa treni ile ya kichawi waliokuwa wamepanda Bibi Pili pamoja na wenzake. Sintofahamu ikamja kuhusu treni ile, mbali na mzee J kupigwa na butwa. Lakini pia mzee Homo alipokuwa anatembea kurudi nyumbani kwake mara baada ya zoezi lake kushindikana, ghafla naye alisikia mlio wa treni. Alishtuka sana, ilibidi asimame kusudi asikilize vizuri, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba huenda masikio yake alikuwa anamdanganya. Alipoona chuma inatembea tu bila kuwa na reli, hatimaye sasa aliamini kwamba ile ilikuwa ni treni, na kibaya zaidi treni ile ilikuwa ikija mahali alipokuwa yeye. Kwa hivyo mara baada ya kuona ikimkabili, alichutama pembeni kwenye moja kati ya kichaka. Kwa macho yake akawa anashuhudia treni inapita kasi na huko ndani kulikuwa kunasikika shangwe na vifijo mbalimbali. Mzee Homo alichoka kabisa mara baada ya kuona vile. Lo, ama kweli unaweza kujiona kwamba wewe ni bora, kumbe kuna bora zaidi yako. Sasa wana wasijui kabisa hii treni wameipata vipi. Alizungumzia vile mzee Homo na kisha kainuka kutoka pale kichakani akaendelea tu na safari yake. Safari hiyo alikwenda moja kwa moja mpaka shambani kwake. Huko kulikuwa na kibanda kidogo cha miti pamoja na tope, ile hali juu kilikuwa kimeezekwa nyasi. Alilala kule kule mzee Homo, na ikiwa kwingineko pia mzee Mligo yeye alikuwa anafanya makeke nyumba yake ikarejea kama kawaida. Na hapo aliangua kicheko na kisha alizungumza. Wajinga sana nyinyi, mkajua kwamba mimi ni kama mchuzi wa pweza, na mkome sasa. Maneno hayo ya mzee Mligo alikuwa anazungumza tu mwenyewe huku akiwa amesimama nje ya nyumba yake mara baada ya kuirejesha mahali pake. Kuliko ni tena jirani? Mbona alfajiri yote unabwatuka? Aliuliza vile mzee mmoja ambaye alikuwa ni jirani na mzee Mligo. Mzee huyo alimsikia mzee Mligo akiwa anabwatuka wakati huo yeye akiwa ametoka chooni kujisaidia. Kwa hivyo ikabidi amuulize kisa na mkasa kilichompelekea mzee Mligo kuzungumza mwenyewe pale nje. Ba, unajua bwana jirani, kijiji hiki ukikitazama unaweza kudhani kwamba ni kizuri hakina matatizo yoyote yale. Ila sasa mambo yaliyomo ndani ya kijiji hiki ni Mungu tu ndo anayejua, alijibu vile mzee Mligo. Lo, yani hiki kijiji kimechafuka sana mzee mwenzangu. Ila badala ya kuanza maendeleo watu wanawaza kulogana tu. Ni kweli kabisa. Basi baada ya asubuhi tutazungumza vizuri jirani yangu. Acha nikamalizia ile langu la usingizi huko, maana bado hakuja kucha vizuri. Sawa. Walizungumza vile na kisha waliachana. Upande mwingine treni ile ya kichawi ilifika mahala na kisha ikasimama. Akashuka mkuu ambapo alifanya makeke yake na punde si punde ilitoweka. Wachawi wote waliokuwemo ndani ya treni ile walidondoka chini. Bibi Pili, nimeamua kufanya jambo hili kwa ajili yako. Hata mara moja sijawahi kabisa kufanya miujiza ya namna hii. Kwa hivyo basi, hii yote ni kwa sababu uko makini na kile ambacho tunakutuma. Na sio wewe tu, hata nyinyi wengine endapo mtafanya kile ambacho nakipenda kwa muda mwafaka, basi nawaambia linaweza kuitembeza meli nchi kavu kama nilivyofanya kuitembeza treni bila kuwa na reli. Alizungumza vile mkuu huyo wa wachawi katika kundi la kina Bibi Pili, na mara baada ya pale kila mmoja alipotea, wakamwachia majukumu Bibi Pili amfanye Chitemo kile ambacho alikuwa anataka yeye kumfanyia. Bibi huyo alimchukua Chitemo akamtundika juu kwenye mti na kisha akaondoka zake. Asubuhi mzee Jay anaingia chumbani kwa mwanae Chitemo kusudi amtume dawa ajitibu mahali alipokuwa ameumia. Akashtuka mara baada ya kutomuona mwanae. Kadamkia wapi huyo mtoto? Alijiuliza mzee Jay kwa hasira kweli kweli. Wakati ule kule ambapo Chitemo alikuwa ametundikwa, alipotaka kujigeuza upande wa pili akajikuta akiwa anaanguka chini. Pia alikuwa anajua kwamba labda pengine yupo kitandani. Kwa woga na hofu alipiga mayowe na kuomba msaada, na punde si punde Bibi Pili akatokea. Kwa hasira akazungumza, nakwambia kwamba huu ni mwanzo tu. Usipomwoa mjukuu wangu Pili, nitakulisha mpaka kinyesi chako mbwa wewe.
Alishtuka sana Chitemo mara baada ya kusikia vile, lakini muda ule ule sauti nyingine ikasikika ikiwa inamwambia, wewe ni mwanamke tu, umeumbwa kukojoa ukiwa unachuchumaa. Ni kwa kitu gani ulichonacho mpaka umtishe Chitemo? Alizungumza tu vile mtu huyo. Bibi Pili alishtuka sana kusikia maneno hayo aliongeleka huko kujiamini kweli kweli. Aliyeyasema maneno hayo hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni mzee Bidobido mdogo wake na mzee Jei ambaye kwa upande wake Chitemo yeye alikuwa anamuita baba mdogo. Unazungumzia maneno hayo kama nani? Aliuliza vile Bibi Pili. Bidobido akaangua kicheko na kisha kajibu, haupaswi kabisa hata kujua. Niambie tu kama uko tayari tuanzishe mchezo. Maneno hayo ya Bidobido yalimshangaza sana bibi yake na Pili. Ndipo alipoona kuna haja ya kumkimbia mzee huyo. Alipiga kiganja chake chini, ikatimka vumbi ya ajabu sana, alafu akarusha kombora la kichawi. Bidobido akapotea na akaibukia upande wa pili. Makombora hayo ya Bibi Pili yakawa yamepotelea sehemu ambayo ilikuwa haijulikani kabisa. Alicheka sana mzee Bidobido, na wakati ule ule bibi yake na Pili akarudia tena kuachia makombora mfululizo. Bado Bidobido alionyesha umahiri wake wa kuyakwepa, lakini licha kujitahidi sana kukwepa, hatimaye kombora moja likampata. Mzee huyo akawa ameanguka chini kama mzigo wa kuni unapoanguka kutoka kichwani. Aliugulia maumivu sana akiwa pale chini, na mara baada ya muda mchache alinyanyuka na kujikunguta vumbi, na kisha naye akajibu mashambulizi ambapo alimrushia Bibi Pili visu vya kichawi vilivyokuwa vimesheheni sumu. Bibi Pili akapotea mahali pale, vumbi kibao lilibaki linatimka tu, na punde si punde Bibi Pili akaibukia nyuma ya mzee Bidobido. Bila kupoteza muda akamtupia kombola, lakini uzuri alikumpata mzee huyo kwa sababu alishtuka na kugeuka nyuma na kisha akayeyusha kombola hilo likawa maji. Hapo sasa ikawapata shika nguo kuchanika. Ugomvi mzito ulitawala wakati ule kijana Chitemo akiwa kando akiwa anashuhudia tu balaa la Bibi Pili pamoja na babake mdogo mzee Bidobido. Upande wa pili mzee Jei alionekana kupagawa sana. Akatoka chumbani kwa mwanaye huku akiwa anachechemea, akarudia chumbani kwake na kwa sauti kuu akamuuliza mkewe, Mama Chitemo, kwani kuna sehemu ambayo umemtuma Chitemo? Hapana. Chumbani kwake umemkosa? Alijibu vile mamake na Chitemo huku akiwa anaachana swali. Mzee Jei alishusha pumzi kwanza alafu akamjibu, ndio, chumbani kwake sijamuona. Na kuna mahali atakuwa amedamkia. Lakini kama kuna mahali atakuwa ameenda si angesema kwanza kabla hajaondoka? Aliongeza kuzungumza vile mamake na Chitemo. Mzee Jei hakusema jambo lolote. Alikaa kimya huku akiwa anaonekana kufikiria jambo fulani hivi. Akakumbuka dhoruba ya jana aliyokuwa amekumbana nayo. Akakumbuka pia na sauti ile ya treni. Hapo mzee Jei sasa akapata taswira fulani hivi, kwa alizama uvunguni mwa kitanda chake haraka sana, na punde si punde alitoka na jungu kubwa jeusi lililokuwa limejaa mazagazaga ya kichawi. Baba Chitemo anataka ufanye kitu gani sasa? Aliuliza vile mkewe. Mzee Jei hakujibu. Aliendelea tu na mambo yake ambayo alikuwa anafanya, lakini bado mama yake na Chitemo alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kufanya mume wake. Akarudia tena kumuuliza. Safari ya mzee Jei akamkunjia sura na kisha akamjibu, we mwanamke wewe, kaa kimya, mbona una kiherehere hivyo? Takufanyia kitu kibaya mimi? Oho, sio kila kitu lazima ujue. Nimekuuliza mtoto yuko wapi, umenijibu majibu ya kipuuzi tu yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Basi tulia kusudi nifanye mambo yangu ili ujue ni wapi alipo. Kazi kuniuliza uliza tu maswali. Hebu niache kwanza. Kwa hiyo baba Chitemo nataka kusema kwamba nimekosea kukuuliza jamani? Aliuliza vile mama yake na Chitemo, lakini kabla hata mzee Jei hajajibu, mara ghafla nje ilisikika sauti ikiwa anazungumza. Bwana mkubwa, bwana mkubwa. Mzee Jei mara baada ya kusikia sauti ile alitulia kidogo huku akiwa anasikiliza kwa makini. Alipojua ilikuwa ni sauti ya mdogo wake, alisukuma uvunguni chungu chake kilichokuwa kimejaa mazaga ya kichawi na kisha akainuka na kujikokota mpaka kule nje. Alipofika kule nje alipigwa na butwa sana mara baada ya kumkuta mdogo wake Bidobido akiwa amempakata mwanae Chitemo. Chitemo alikuwa amepoteza fahamu kabisa, na muda ule ule hata mwenyewe mdogo wake pia alikuwa anavuja damu katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Nani aliyefanya haya? Aliuliza vile mzee Jei kwa hasira kweli kweli. Mzee Bidobido alimshusha Chitemo chini na kisha akajibu, kaka, Nimemkuta mtoto yuko na bibi mmoja hivi, na kama nisingefika mapema basi leo Chitemo tungekuwa tunamzika. Kwa hiyo bibi ukoje? Unaweza kuniambia? Akarudia tena kuuliza mzee J kwa hamaki kubwa kweli kweli. Bidobido alishusha pumzi ndefu na kisha akamjibu, siwezi kumfahamu kabisa, lakini nafikiri baadaye kijana akizunduka ataweza kutuambia kama namfahamu huyo bibi. Hakika yule bibi ni moto wa kote mbali kabisa mzee mwenzangu, alijibu vile mzee Bidobido. Wakati ule mama Chitemo alifika pia, akajikuta akiwa anaangua kilio mara baada ya kumwona shemeji yake na mwanae wako hali mbaya, hali ya kuwa Chitemo alikuwa kazimia kabisa. Hayo yalipokuwa akiendelea nyumbani kwa mzee Jei, kwingineko bibi Pili yeye alitokea nyumbani kwake na alikuwa hoi vile vile. Alikaa chini ya mti wa mwembe uliokuwa karibu na nyumba yake, alafu akamuita mjukuu wake wa kuitwa Pili. Abe bibi, aliitika vile Pili, na punde si punde akatii wito. Alipomkaribia bibi yake alitabasamu, alafu akazungumza. Umekuja saa ngapi bibi? Bibi Pili aliangua kicheko na kisha kajibu, ndio nafika sasa hivi mjukuu wangu. Wewe ulikuwa ndani? Utaniona vipi sasa napoingia? Sawa. Ehe. Viazi tayari vimeiva bibi, lakini karanga bado. Vipi nikuletee hivyo hivyo upunguze njaa au? Alizungumza vile Pili. Hapana. Ngoja nipumzike kwanza kidogo wakati wewe unapoendelea kuziandaa hizo karanga, alijibu vile bibi yake na Pili. Na hapo Pili alisimama na kuzipiga hatua kuelekea ndani kuendelea na mapishi. Lakini kabla hajaingia ndani, bibi yake alimuita kwa mara nyingine tena. Pili alitii wito, ambapo bibi yake alimtazama usoni na kisha akamuuliza, hivi ni kweli bado unampenda Chitemo? Swali hilo likamfanya Pili kuonyesha tabasamu pana. Mara baada ya tabasamu hilo akajibu, ndiyo bibi. Aha. Basi usijali, utampata kwa njia yoyote ile, iwe jua ama iwe mvua. Na akikukataa nitamfanya kitu kibaya sana mpaka ajute maamuzi yake ya kukukataa. Wewe sio uwanja wa mazoezi kabisa mjukuu wangu Pili. Kama aliweza kukurubuni ukampa bikira yako, basi kivyovyote vile lazima akuoe tu, aliongeza kwa kuzungumza vile bibi Pili kwa msisitizo kweli kweli. Wakati bibi huyo akiwa anazungumza hayo, upande mwingine mzee yeye alikuwa anaonekana kusikitishwa sana na jambo hilo ambalo alikuwa amefanyiwa kijana wake pamoja na mdogo wake Bidobido. Bwana mdogo, hebu muingize kwanza ndani kijana wetu. Bila shaka watu wa hiki kijiji wanatafuta balaa. Wao si wanajifanya wanaunda treni zao zinazotembea bila kuwa na reli. Sasa mimi nitawageuza vyura wote ili wajue kwamba mimi mzee J huwa sijaribiwi kabisa. Mambo sasa yamekuwa makubwa na cha moto wake ndaulaike, aliongeza kwa kuzungumzia vile mzee J kwa hasira kweli kweli. Na punde si punde boni za macho yake zilibadilika rangi na kuwa rangi ya kijani kwa sekunde kadhaa, na kisha tena zikarejea kwenye hali yake ya kawaida. Ilikuwa ni balaa kweli kweli. Ni kweli kabisa kaka, usikubali kabisa kujaribiwa bwana. Inatakiwa kijiji chote kikuogope, maana la sivyo utachezewa sana wewe pamoja na familia yako yote. Leo usikachezewa mwanao, kesho huenda akachezewa mke wako, kesho kutwa ukachezewa wewe mwenyewe. Kwa hivyo jitahidi sana, kinga ni bora kuliko tiba, alizungumza vile mzee Bidobido akiwa anamwasa kaka yake. Upande mwingine mzee Homo yeye alikuwa anazipiga hatua kurudi nyumbani kwake mara baada ya usiku wa jana kulala shambani mara baada ya kuanguka wakati alipokuwa kwenye harakati za kwenda nyumbani kwa mzee J kwa nia ya kupambana naye. Lakini safari hiyo ikawa imeishia njiani mara baada ya kutunguliwa na makombora ya kichawi kutoka kwa timu aliyomo bibi yake na Pili. Mzee Homo alipoanguka usiku ule hakutaka kabisa kurudi nyumbani, alionekana kutembea kwa kuchechemea. Ni dhahiri shairi kwamba makombora yale yake na bibi Pili alimchafua vilivyo mzee Homo. Alipofika nyumbani alimwambia mke wake amchemshie maji kusudi ajikande. Alikuwa anajihisi maumivu makali sana katika mwili mzima. Jambo hilo lilimshtua sana mke wake. Akaamua kumuuliza mumewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta. Mume wangu, kwani umetoka wapi asubuhi yote hii? Ina maana ulishindwa kabisa kurudi nyumbani mapema? Mzee Homo aliposikia swali hilo la mkewe aligugumia tu kwa maumivu kidogo, alafu akajibu, Mama Chaudele, ujue kwamba jana wakati naenda kwa mzee Jei kusudi nikamwadabisha, ghafla nikakumbana na makombora makali mno. Yalinishambulia mfululizo. Nilijitahidi sana kuyadhibiti lakini yakanishinda nguvu, nikadondoka chini. Maumivu haya ambayo niko nayo ni ya kishindo cha mweleka ambao nilianguka mke wangu. Alizungumza pale mzee Homo na kisha akanyamaza kidogo, na mara baada ya kimya hicho akaendelea kuzungumza. Sikuona hata haja ya kurudi nyumbani moja kwa moja. Kwa hivyo nikapita shambani nikalala kule kibandani, kwa sababu muda ule sikuwa na nguvu kabisa ya kichawi tena. Eti kwamba nirudi tena kwa mazingara sikuwa nayo. Lakini yote kwa yote nitajua mimi cha kufanya. Mama Chaudele aliposikia maneno hayo ya mumewe alishusha pumzi ndefu na kisha akazungumza. Pole sana mume wangu, lakini naonyesha mzee J yuko vizuri sana. Kwa hivyo natakiwa ujipange kikamilifu, la sivyo atakumbua jua la mchana. Ah, wapi? Hapana kabisa. Mzee Homo alicheka sana mara baada ya kauli ile ya mke wake. Alipositisha kicheko chake alizungumza. Hilo ni jambo lisilowezekana kabisa mke wangu, na ndio maana nikakwambia kwamba najua kitu gani cha kufanya. Sawa mume wangu, mimi nakutakia ushindi mwema. Alikata kauli ile mamake na Chaudele, na kisha alinyanyuka kutokea ndani kuelekea nje kuchochea moto kusudi ampashie maji ajikande maumivu mumewe. Kwingineko nyumbani kwa mzee Mligo, Saidon aliamka huku akiwa analalama kuchoka mwili mzima. Babu yake aliposikia malalamishi yale alicheka kiboyomoyo tu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa chanzo cha hayo yote ilikuwa ni kitu gani. Mara baada ya kuhitimisha kicheko chake, mzee Mligo alizungumza. Usijali mjukuu wangu, unajua umezoea sana kulalia godoro, kwa hivyo ukilalia kilago lazima ujihisi kuchoka, lakini utazoea tu hali hii. Kweli babwe? Saidon aliuliza vile. Mzee Mligo alikaa kimya kidogo na kisha alijibu, ndiyo, lazima utazoea tu, kwa sababu siku zote hali ya mwili hubadilika kulingana na mazingira. Alicheka sana Saidon mara baada ya babu kuzungumza maneno hayo, na mara baada ya kumaliza kucheka akaongeza kwa kuzungumza, ni kweli kabisa babu, na inaonekana babu alikuwa vizuri sana darasani haswa. Haujakosea kabisa mjukuu wangu. Isitoshe sisi enzi hizo hayakuwepo kabisa mambo ya uasherati. Sio kipindi chenu hichi utakuta mwanafunzi ana mchumba, kichwa kinajaza mambo mawili mawili tofauti, yani mapenzi na elimu. Saidon aliguna kidogo, na hapo babu yake alimgeukia alafu akamwambia tena, ndio, kwani uongo? Tuachane nayo mjukuu wangu. Leo sijachemsha miogo, lakini kuna nyama zimebaki jana usiku, kwa hivyo songa ugali halafu kula. Mimi muda huu naelekea kijiji cha pili, hapo kuna mambo leo tunaenda kuyaweka sawa, kwa sababu kesho kutwa hapa kijijini kutakuwa na mechi. Kwa hivyo mimi kama katibu wa michezo lazima niweke mipango sawa kusudi kila kitu kiwe sawa. Alizungumza pale mzee Mligo. Sawa babu, mimi nakutakia kila la heri, alijibu vile Saidoni mara baada ya mzee Mligo kuondoka zake. Punde si punde alionekana kijana Maige akiwa anaendesha basikeli kwa kasi kuja nyumbani kwa mzee Mligo. Maige alikuja kwa niaba ya kumsabahi rafiki yake ambaye alikuwa ni Saidoni. Kwa hivyo alipofika pale nyumbani alipiga misele kwa staili ya kuizungusha basikeli yake na kisha alisimama na kupiga kengele. Saidoni aliposikia sauti ya kengele alitoka ndani na kisha kumkuta swaiba wake Maige ndiye aliyekuwa anapiga kengele. Alitabasamu tu na kisha alizungumza, ndio rafiki, karibu sana ise. Halafu najua mimi nafikiri kwamba umezaliwa wakati wa shibe. Yaani maana kila ukija hapa unakuta tayari niko kwenye pilika pilika za chakula. Hivi tayari nimeinjika maji ya ugali jikoni. Alizungumza vile Saidoni. Maige alicheka sana mara baada ya kusikia masiara hayo ya Saidoni, na mara baada ya kicheko hicho alipaki baisikeli yake na kisha kupiga hatua kuingia mpaka ndani. Alipofika ndani alichukua kigoda na kisha kuketi. Hapo alishusha pumzi ndefu kwanza, alafu alizungumza. Unajua Saidoni, mabinti wa kijiji hiki wameshaanza tayari kukuzungumzia. Kweli? Alishtuka vile Saidoni. Ndo nakwambia hivyo. Ndo nakwambia sasa hivyo. Aliongeza vile kuzungumza Maige. Hapo sasa Saidoni alicheka kidogo alafu akazungumza. Sawa, hamna tatizo.
Lakini Maige, mimi nimemkubali sana yule binti wa jana, yule bwana. Nani? Chaudele? Sijui ndo huyo yule tuliyemwona kule kwa mzee tulionunua nyama kwake jana. Ndo huyo anaitwa Chaudele. Ama ukipenda muite mrembo wa kijiji, kwa sababu kijiji kizima hakuna kama Chaudele. Lakini ndugu yangu, rafiki yangu bwana Saidoni, yule mrembo Chaudele anafuatiliwa na mwamba mmoja hivi anaitwa Chitemo. Huyo jamani, nilikwambia toka jana kwamba kashatangaza vita na kijana yote atakayemtongoza Chaudele. Unajua kwa nini? Hapana, sijui, alijibu vile Saidoni huku akiwa anaonyesha utulivu wa hali ya juu sana kuyasikiliza maneno ya rafiki yake Maige. Maige akaendelea kuzungumza. Kwa sababu karibia ndugu zake wote Chitemo ni wachawi. Kwa hivyo ukijitia unajifanya mbishi tu, tutakukosa muda sio mrefu. Hapo kijana Saidoni alishusha pumzi kwa nguvu. Alitulia kidogo akiwa anatafakari maneno hayo ambayo alikuwa amemwambia rafiki yake Maige, na baadaye kidogo alivunja ukimya na kuzungumza. Poa tu. Siku zote uchawi hauwezi kufanya kazi kwa mentali. Unajua Maige, mimi sio mzao wa hapa kijijini, lakini nataka nilete mapinduzi kwa huyo mnayemuita Mwamba. Apende asipende, atake asitake, lazima Chaudele awe mpenzi wangu mimi. Binti mrembo kama yule hawezi kumiliki na shamba boy wakati sisi wajanja wa mjini tunamwangalia tu. Siogopi kabisa uchawi wao mimi. Maadamu ameanza kunizungumzia, basi jua kwamba nyota imewaka. Alizungumza vile Saidoni huku akiwa anajiamini kweli kweli. Kitendo hicho kilimshangaza sana Maige. Ndani ya nafsi yake alikuwa anajiuliza maswali. Ni kitu gani ambacho anajiamini nacho kijana huyo? Lakini kabla hajapata jawabu la swali lake, ghafla akasikia kicheko nje. Cheko hilo likamshtua sana Saidoni, na punde alimtazama Maige kwa jicho la ngebe. Wakati ule ule pia Maige naye alionekana kupigwa na bumbuazi kweli kweli. Je, ni nani aliyekuwa ameachia cheko hilo kule nje? Usikose sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Unaweza kushare, unaweza kulike na kucomment pia ili usipitwe na sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix